Yaani mwenyewe surprise. Hiyo movie utaipenda. Mimi nakwambia. Hebu tusubiri hapa kidogo.
Wewe unasema wapo humo, afu sasa hivi unaniambia
Subiri dakika 2 wanakuja.
tunasubiria. Asa.
Shika huko.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Shela, mambo
Poa, mzima.
safi? Mi mzima tu.
Niambie.
Mguu huu unaoona kwa nakuja kwenu.
Kwetu kuna nini?
Ndiyo. Shela, nina habari mpya.
Habari gani?
Director wetu amekukubalia.
We. Yaani usiniambie, unajua mnifurahisha wewe? Sema haki ya Mungu.
Wallahi vile.
Au unanitania?
Shela, toka lini mimi nikawa tani na wewe?
Yaani ujue ulivyoniambia hivyo nimefurahi, ujue ndo ndoto zangu hizo wewe. Yaani kama unanitania. Sasa wapo sehemu gani?
Usijali, nitakuelekeza au tukienda wote. Wapo msituni, kuna movie yetu mpya tumeiandaa inaitwa Ghost Revenge. Kwa hiyo sasa hivi wapo wanafanya mazoezi ya sauti bila kupoteza muda. Tunaweza tukaenda kweli.
Kweli? Basi twende.
Safi sana, twende.
Mpenzi, vipi? Mbona unaonekana kama uko mbali kimawazo?
Sasa nitakuwaje sawa mume wangu? Sioni chochote kama unafanya kitu. Kwanza vipi? Ile ishu imeishiaje? Maana naona siku ndo zinazidi kwenda. Upo kimya, huniambii chochote. Mimi nikueleweje? Na nitakuwaje sawa?
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, hapa afua ni mbili tu, kufa au kupona. Ni heri uchafuke ukiwa umeshiba kuliko ulale njaa ukiwa msafi. Mimi nipe muda wa siku mbili tu, ili jambo lote mimi nitalimaliza.
Kweli? Au ndo unaongea tu? Maana mimi nishakuzoea.
Mimi nafikiri umenisahau, lakini subiria vitendo vyangu ndio vitakudhihirishia.
Basi sawa.
Nipe muda wa siku mbili tu, ili jambo lote mimi nitalikamilisha na lipo ndani ya uwezo wangu.
Kweli mume wangu? Maana wewe ushazoea tu kuongea hivyo hivyo, alafu matendo zio. Nimechoka.
Mimi nafikiri umenisahau, limeisha hilo.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Mwanangu niambie.
Mama mdogo bwana, leo nimekuja kushtakia kwa sababu mimi pale nyumbani sielewi, yaani sielewi hata nifanye nini, maana yaani mjomba atunyanyasa kweli kweli, yaani dada anapigwa, chakula hatuli, yaani leo siku ya tatu ndio inaniuma,
Siku ya tatu.
siku ya tatu leo Sijala zaidi ya kunywa maji tu, na labda niende hivi kwa marafiki zangu nigoe tu chakula basi. Yaani nimekuwa kama ombaomba sasa hivi. Dada anapigwa, kamleta sijui mwanamke gani pale nyumbani. Yaani maisha pale nyumbani yamekuwa magumu kiukweli. Na pia nimefaulu pia mpaka leo, yaani leo wiki ya kwanza wanafunzi wanaenda shule, ila mimi bado si hata dalili ya kwenda shule sina. Inakuwaje sasa? Kama hivyo ilikuwa na umuhimu gani wa mimi kufaulu? Kwa na umuhimu gani wa mimi kusomeshwa?
Yaani unataka kuniambia Tarishi huyu huyu mdogo wangu huyu huyu ameshindwa kukupeleka shule, anampiga dada yako pasipo sababu yoyote. Kwa hiyo yeye ana kazi ya kudili tu na huyu malaya wake, ndio kaona kashafika. Anatumia pesa za mama yako, anashindwa kuwapeleka shule, anajitawala kwenye nyumba isiyomhusu, anashindwa kutimiza matakwa aliyoyaahidi yeye kwamba atawatunza, atawasomesha, atawafanyia kila kitu. Mpaka sasa hivi mmefikia mahala ya kwenda kukula kwa majirani, kuombaomba, mmekuwa kama ombaomba, hali ya kuwa mama yenu kawaachia vizuri tu, urithi mzuri, kaacha pesa benki, kaacha nyumba, msome, mfanye kila mnachokitaka. Amepatwa na nini huyu Tarishi?
Maana sasa hivi mjomba kabadilika, yaani kabadilika tangia alipokuja yule mwanamke.
Mwanamke. Sasa hili swala niachie mimi.
Sawa mdogo, ila mdogo hajapika kitu.
Kaangalia kwenye friji kuna vyakula.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Yaani mwenyewe surprise. Hiyo movie utaipenda. Mimi nakwambia. Hebu tusubiri hapa kidogo.
Mbona sema wapo humo? Sasa hivi naniambia
Subiri dakika 2 wanakuja.
Tunasubiria.
Shika. Funga kamba. Tulia, tulia, tulia. Shika huko.
Tulia. Acha tulia, tulia, tulia. Wewe sikilizeni, tunampiga mwenyewe tukachukua ile pesa yetu, sawa?
Kabisa.
Acha kuleta ongezi. Halo Mr. Tarish. Kazi yako tumeimaliza. Tunakuja kuchukua pesa yetu. Oya Johnson, toka mbali. Twende tukachukua pesa yetu. Kiumbe wako yuko hapa, sawa? Kazi yako tumeimaliza. Tunakuja huko. Sawa. Tulia wewe.
Njoo nisaidie Johnson. Msaada. Jamani, msaada.
Pamba mapambo yupo tayari kwa kunizika, na mie kwake ni kama chambo, ni mda wowote akitaka kunimeza. Penzi
Mhm.
Kuna nini kulipotoka? Mbona furaha vipi? Au mnaokota madolari nini? Tugawane.
Hamna mpenzi. Ile mipango yetu ama ndoto zetu tulikuwa tunazikusudia tayari zimeshakamilika.
Kweli baby, jamani, usiniambie nina kimuhemuhe.
Na kuanzia sasa, kwa habari nzuri tu, unatakiwa ukachukua vilago vyako vyote tuje kuishi pamoja katika nyumba hii.
Oh, asante Mungu jamani, siamini kama kweli. Ndio maana nakupenda. Nakuja sasa hivi.
Usichelewe. Ehe, vipi? Mbona unanijia saa hizi hapa?
Hamna, nilikuwa hapo chini. Mjomba, mimi bwana leo nataka nikuulize maswali yangu.
Maswali? Maswali gani?
Kwani nyumba ya nani mjomba?
Wewe, swali gani unaniuliza wewe? Umeshakuwa eh?
Hamna, ni sio kwamba hivyo, yani manake dada kafaulu, hutaki kumlipia ada. Sasa hivi ndo unamaanisha nini? Nimefaulu, hutaki kununulia uniform. Ndio nini sasa hivi? Yaani hapo unamaanisha nini? Siku zinaenda.
Hivi wewe, nani aliyekutuma ongea kauli kama hizo? Wewe unanifundisha mimi maisha? Thamani ya kitu huja kulingana na ulivyokipata. Mimi ndo najua uchungu wake. Alafu wewe hivi na leo iwe mwanzo na mwisho kuniambia mimi kauli kama hizo. Niondokee hapa. Ishi na mnafiki kulingana na unafiki wake. Alafu mimi naongea unanikata jicho, unanikata jicho mimi wewe.
Mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Shikamoo mjomba.
Mara vipi?
Poa mjomba, yaani leo mapema tu umekuja kukaa huku.
Ni kweli nimechoka kukaa ndani, nimeamua kuja kukaa huku.
Ah, maana nimekutafuta.
Nipo huku ninapunga upepo.
Ila mjomba, mimi nimemiss sana Dashela.
Dada yako nimempeleka kwa mama yako mdogo. Na muda mrefu tu nimempeleka kule. Vipi, kuna tatizo?
Hamna. Mimi nipo.
Sawa, mimi niko hapa nipunga upepo.
Haya.
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Odi. Mamdogo. Haya.
Wewe. Karibu.
Asante.
Karibu ndani, mbona kaa nje?
Hamna. Nimekuja tu mara moja, nimekuja na kuondoka. Nimekuja kumuulizia dada.
Dada. Haya, huyo dadako kaja saa ngapi huko? Maana toka siku ile mlipokuja yeye na wewe sijamuona tena dada.
Sasa mimi mjomba kaniambia upo huku siku ya tatu leo.
Yaani mtoto hayupo nyumbani siku ya tatu. Hamna taarifa yoyote, sijapigiwa simu. Sasa hivi ndo mnakuja kumuuliza siku ya tatu. Hivyo hiyo taarifa kanisahau eh?
Yaani kanisahau kabisa, kaona kama ananiweza mimi, au sio? Kaa hapo, subiri nibadilishe nguo, maana naona anamshaanza kunipanda kichwani. Yaani nitakapoenda kumfanya huko.
Yaani mpenzi wangu umejua kunifurahisha jamani. Yaani hayo maamuzi uliyofanya sasa ndo maamuzi magumu ya kiume, na siku zote mwanaume ndo anatakiwa awe hivyo. Yaani unajua mpenzi wangu, muda mwingine kwenye maisha unatakiwa ndo hivyo, ulichokifanyia wewe ndo maamuzi magumu.
Kama kawaida yangu, sina cha kupoteza.
Mimi
Mbona mmetujia hivyo?
Habari za sasa hivi.
Nzuri.
Yaani imeanza lini na toka lini umeanza hii tabia ya kumdanganya huyu mtoto kuwa Shela yupo kwangu, hali ya kuwa unajua kila Shela anapotaka kuja kwangu lazima upige simu?
Hayo maswali unaoniuliza, mkijiuliza wewe kwanza uko nyumbani kabla ya kunijia mimi hapa. Lazima uwe na busara na hekima. Maana sahihi ya elimu ni pamoja na kuelimika na tabia njema. Kujitaka na kujifanya umeelimika kuliko wengine, huo ni ukosefu wa hekima bwana. Hivi mke wangu, unaelewa?
Ni haki wewe kuwanyanyasa hawa watoto, hali ya kuwa hii nyumba ni ya kwao. Mama yao amekufa, amewaachia hii nyumba, amewaachia pesa benki, wasome wafanye wanachokitaka, lakini wewe unawafanyia nini? Ni nini unachowafanyia eh? Kuna kazi ya kuwanyanyasa hawa watoto na kuwatesa, hakuna kingine zaidi ya kukaa na huyu malaya wako tu, mnapoteza muda, mnafanyia watoto wa watu tabia mbovu.
Mke wangu, hivi unaelewa?
Wewe huwezi kutuelewa kwa sababu wewe ni kibaraka tu, malaya uliokuja kutapeli nyumba za watu. Nisikilize mdogo wangu, hii nyumba ni ya Hawa. Dada yangu amefariki, ameacha pesa, ameacha na hii nyumba. Hivyo usitumie hii nyumba kuwachapia hawa watoto. Hawa watoto ni haki yao, wanatakiwa wakae humu, wafanye kile wanachokitaka wao na sio kuwanyanyasa. Niambie, Shela yuko wapi?
Dada, unamuita mke wangu malaya? Huyu ni malaya? Umepata wapi nguvu ya kumuita mke wangu malaya?
Ndiyo, ni malaya.
Maana sahihi ya elimu ni kuelimika pamoja na tabia njema. Kujitapa, kujifanya umeelimika kuliko wengine, huo ni ukosefu wa hekima. Dada, usifanye maamuzi ya kesho ukiwa una njaa. Kuanzia sasa naomba uondoke, na sitaki kukuona tena hapa. Ondoka.
Dogo, sikiliza, hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yako unasikia. Hii ni mali ya Hawa, wanatakiwa wapate kile wanachostahili kupata na sio kuwatesa. Nataka uniambie Shela yuko wapi na sio kitu kingine.
Jamani, mume wangu si wafukuze tu kwani?
Sawa, najua unachokitaka. Sasa kabla sijafanya kitu chochote kibaya hapa, naomba uondoke. Naomba unipishe.
Ondokeni.
Ondoka. Hebu mwachie mtoto. Ana wewe dada. Na usirudi hapa.
Safi sana. Yaani leo umejua kunifurahisha. Tuondoke zetu nyumbani. Twende, achana nao bwana.
Nataka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Vipi huko?
Poa.
Mbona umekaa kinyonge?
Yaani leo siku ya tatu sijala. Hapa nilipo njaa inaniuma kuliko.
Siku ya tatu? Kwa nini?
Yaani mimi mwenyewe sielewi pale nyumbani. Ila hapa nimetoka huko marafiki zangu wote wameenda shule. Kwa hiyo mimi hapa nimebaki tu nimekaa hapa na watu.
Mimi nina mchongo.
Mchongo? Mchongo gani?
Mchongo ni mambo ya vishandu vishandu.
Vishandu?
Vishandu ni kuiba, kupola na kukaba pia. Wewe unaweza?
Hapana, siwezi.
Nikukubaliana tu na masharti yangu.
Kuna faida gani?
Faida zipo. Unaweza ukaondoka na 500,000 kwa siku, 200,000 mpaka 300,000.
500,000?
Mimi naweza kukudanganya kitu kama hicho? Ni wewe.
Na vipi kwamba tukikamata?
Kukamatwa mchawi ni mbio. Sasa hatuwezi kukamatwa.
Ah, sawa. Ila kweli uhakika 500,000?
Huo ni uhakika.
Basi sawa, twende.
Tuelekee.
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Sawa, na mimi pia hivyo ndo nimetoka nyumbani sasa hivi, yaani nakuja muda sio mrefu. Wewe usiende popote, wewe nisubiri hapa. We usiende popote, yaani nisubiri hapo hapo. Mimi sasa hivi ndo nimetoka nyumbani nakuja.
Tulia hivyo hivyo, ukipiga kelele na tobo. Dogo, chukua kinachokuhusu. Acha uoga, nimekwambia chukua kinachokuhusu. Hiyo achia una akili shika yako hiyo. Wewe usipige kelele. Nimekwambiaje? Usipige kelele. Potea. Tulia. Sio ya kupiga kelele.
Jamani mwizi! Jamani mwizi! Mwizi!
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Ehe. We bazoka. Na hilo panga vipi tena?
Sijui nikwambiaje mamangu. Tumetoka kuiba huko na Zero, nimemwacha anakimbizwa.
Unasemaje?
Nimekwambiaje? Tumetoka kuiba huko na Zero, nimemwacha anakimbizwa. Sina mengi ya kukwambia. Acha mimi niende zangu.
Yaani wewe umeshaanza kuelewa wewe, yaani Zero. Zero wote atakiwa awe shule jamani, Zero ameshaanza kumuingiza kwenye magenge ya kigaidi. Eh? Mtoto atakiwa aende shule. Na haya yote amesababisha Tarishi. Mimi nasemaje? Huyu Tarishi kama ndio muhimu wa Zero, Mungu mwenyewe anaenda kunichinjia maombi huko.
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Dada. Dada.
Dada. Dada.
Pamba mapambo yupo tayari kwa kunizika, na mie kwake ni kama chambo, ni mda wowote akitaka kunimeza. Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Dada basi jitahidi hata tuondoke.
Siwezi mimi, mwisho wangu ndo hapo umefikia.
Amka basi dada tuondoke.
Zero, siwezi, nimechoka mimi.
Sasa dada, hii sehemu yenyewe ndio ilivyo, unaiona kama hivi. Alafu dada basi twende hata hapo tu.
Nimechoka nakufa. Hapo.
Usiseme hivyo dada. Sasa sikiliza, nisubirie hapa hapa. Mimi nikaite msaada. Umesikia?
Haya.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Twende, twende, twende.
Ha? Sheila. Sheila. Sheila.
Dada.
Zero. Huyu amefikaje huku polini?
Mimi mwenyewe sielewi. Nashangaa tu yupo huku. Maana mwenyewe nilikuwa nakimbizwa na kuja naye hapa akasema hawezi kuendelea, ndio nikaja kuomba msaada.
Ah, ndo mambo ya kijinga mimi sio nataka.
Ba mjomba, dada.
Sheila, sasa sikiliza.
Dada.
Sikiliza, huyu anaonekana tayari amezidiwa. Hebu naomba nenda mara moja kachukue dawa.
Sawa.
Ili tuangalie jinsi gani ya kufanya.
Mjomba muangalie vizuri. Angalia.
Hilo halina tatizo, wewe hebu hai mara moja.
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Sheila, Sheila, Sheila.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Sheila.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Sheila. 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 Zero. Umeshachelewa tayari.
Dada yako amekufa.
Dada! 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 Dada!
Zero. Hata ukiendelea kumuita haisaidii kitu. Tumbebe tumpeleke hospitali.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Dada!
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Dada!
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu